Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa RTV Tanzania? Kama ambavyo wanasema asiye na mwana basi aeleke jiwe. Hao ni Waswahili walizungumza hivyo, lakini sisi tunasema asiye na kombe asubiri mechi ya kesho, kwa maana dabi ya Kariakoo. Hapa naizungumzia fainali ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaenda kuwakutanisha majayanti wawili, mwana fainali wa mwaka 2021. Hapa namzungumzia mwananchi Yanga da African ambaye yeye alishawahi kuwa mwanafainali, lakini vita hii inaenda kumkutanisha mwanafainali mwingine wa mwaka huu 2025, namzungumzia Simba Sports Club, ikiwa wote wanamaliza ligi msiku ya kesho. Nikaona sio mbaya nisafiri kutoka headquarter mpaka hapa Mabibo. Hapa nimekutana na ndugu zangu, tutaenda kuzungumza nao mawili matatu, tutazungumza nao mambo kadhaa kujua mwamko wao, hisia zao kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Jina langu ni Gift Mario. Cha kukufanya ni wewe kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kila kwenye peji yetu. Yes bwana, kama ambavyo nimekujuza hapo awali, niko Mabibo mwisho kabisa. Hapa nimekuja kupiga stori na wanazengo au tunawaita wenye mamlaka ya mpira wenyewe, kwa sababu mpira ni demokrasia na wao ndio ambao wanaamua nini kifanyike. Niko na ndugu yangu hapa, yeye atajitambulisha. Mimi namfahamu kama Hasani, lakini yeye atasema ni nani na kwa nini yuko hapa. Bwana, mambo vipi?
Safi bwana, habari zako?
Asubuhi mapema kabisa na kuona uko hapa.
Asubuhi tunakutana hapa kujadili mambo ya mpira na kwa hiyo tunakunywa kahawa.
Napata kahawa eh?
Napata kahawa kidogo, mambo yanaenda, basi tunakunywa kusubiria dabi.
Bwana, mimi nakufahamu kama Hasani. Wewe jina lako kweli ni Hasani?
Mimi naitwa Hasani Mchayungu.
Hasani Mchayungu.
Ndio mimi hapa.
Baba, wewe ni timu wewe shabiki wa timu gani?
Huyu ni mnyama babu.
Simba. Ah, baba.
Kama kawaida.
Mwana fainali.
Sisi tunacheza.
Mnacheza?
Tunacheza.
Mnacheza?
Mpira lazima uchezwe.
Kwanza unakubaliana na mimi hii ni fainali?
Sikubaliana naye kama finali, najua ni kiporo cha mechi ya ligi kuu.
Kwa sababu mshindi kesho anapewa kombe pale pale bwana.
Nasema hivi, mshindi kuwepo kupewa kombe na kwa mechi hii si finali, ila tunasema hivi mechi hii ni kiporo cha mechi ya ligi kuu ambazo zilikuwa zimebaki. Kwa sababu kwa ratiba ya mechi zimeisha toka juzi tarehe 22.
Okay.
Kwa sababu hii ilikuwa imesogezwa, kwa hiyo ni kiporo, si finali.
Kwa hiyo mnaona ni mechi tu ya kawaida.
Ni mechi tu ya kawaida. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa lazima tucheze mechi.
Sawa bwana, licha ya porojo porojo zote, mimi malengo yangu ni kutaka kujua mmekula kipigo mfululizo. Sasa hivi mnaenda kukutana na kwenye mechi ya muhimu kuliko maelezo. Baba, mtatoboa?
Sisi kwa mpira nadhani unaonekana, nyinyi waandishi wa habari mnapokuwa mnatuhoji na nyinyi mnaangalia TV nadhani mnaona. Sisi hivi tuko bora.
Ndio.
Kama hata kuwepo Kayoko watakula chuma zao tatu.
Ah, baba.
Nakwambia.
Yaani kwamba sipo kuwepo Kayoko shughuli imeisha.
Kayoko huyo Mutale atawalambisha watu nyasi mpaka watachakaa. Ndio nakwambia. Alafu Mpanzu anamaliza tu.
Ah, baba.
Mambo subiri muda. Muda wake ni huo kesho.
Kesho kwamba zile kelele kelele hatimaye mmempata.
Unajua kelele, sisi tuko wengi duniani na kila mtu ana tabia yake. Mpira hautaki kelele. Mpira unataka muda ufike, itakuwa tarehe maalum, mpira uchezwe kwa muda maalum.
Watu wakipige.
Watu wakipige. Sio mtu ana inasaidia nini?
Haina faida.
Haina faida.
Watu waweke mali.
Tunasema waweke mali na wazuri watu wote, taarifa tunazo kwamba tarehe 25 ndio siku ya mechi yetu ya kiporo, basi tutacheza.
Hamtakimbia.
Tutakimbiaje sasa? Wewe ukimbie mji au ukimbie uwanja?
Ah, ukimbia kwenda kwa watu wanadai tarehe 8 mlikimbia.
Sisi tunasema hivi tarehe 8 sisi hatujakimbia. Kwanza naomba wenyewe waandishi wamemwambia watu, sisi tulienda uwanjani kwa ajili ya mazoezi kama tutakavyoenda leo jioni. Ushanielewa? Kama tulivyoenda tutakavyoenda leo jioni, kwamba lazima ni wajibu wetu, sio tufanyiwe fujo.
Ndio.
Tusifanyiwe fujo, hii nchi ni yetu. Na sisi tukifanya fujo itakuwaje?
Kwamba nyinyi ndio mnamiliki nchi. Kwa hiyo mkifanya fujo itakuwa ni hatari.
Nimeshaelewa. Inakuwa ni hatari kwa sababu unajua kuna vitu fulani hivi. Hii nyumba ya kwetu ya ulisi ya mimi na wewe.
Ndio.
Wewe unakuja ukinizuia, kwa hiyo mimi na mimi nianze fujo. Tambia tunagombea ulisi. Ule uwanja ni wa taifa. Sisi wote tumekaribishwa pale, ila wewe umeambiwa mwenyeji.
Okay.
Utanielewa hapo? Na mimi mgeni.
Mgeni ulienda mjini kutafuta.
Umenielewa bwana? Sasa nakuja unanizuia. Inakuwa unanizuiaje na kati nimekuja kufanya mazoezi?
Kwa hiyo swala chimbuko lilianzia pale. Sasa kwa sababu nilikosa maamuzi kwa pale pale ya haraka, ingekuwa ningepata pale maamuzi majibu yangepatikana kwa haraka.
Pale pale watu mngekipiga.
Watu wangekuwa wamekapata. Lakini kwa sababu ilikuwa hivyo, ikaenda huku inapelekwa huku mpaka inafikia hapa, imekuwa heri. Umeona?
Hivi mechi ya namna hii ambayo mnaenda kuinua kombe mbele ya mtani wenu inakuwa na msisimuko kiasi gani?
Asita tuzilishie umma kwamba tunachokuwa tunalalamika kwamba kikoje. Tunachokilalamikia sisi ni waamuzi. Hatulalamiki sisi mechi. Sisi hatumuogopi mtoto wa kucheza mpira hapa Tanzania. Umeelewa? Kwa mpira sisi hatumuogopi wowote hapa Tanzania. Ila kwa shughuli za waamuzi ambazo zinazotufanyia mechi iliyopita ndio tunakuwa tuna hofu nazo.
Sasa baba, taarifa rasmi kabisa. Waamuzi wanne wanatoka Egypt kule ambako kwa Wamisri. Mwamuzi mmoja anatoka Ethiopia, mwamuzi mwingine anatoka Tanga. Hapo sasa shida tena nini?
Hapo hakuna shida. Hao waamuzi ambao wanaoletwa kuja kufanya vitu vyao hapo ndio wamesababisha sisi tumefikisha shirikisho fainali. Kwa sababu ni wa kweli. Hakuna mwandishi wa habari aliyokuwa amesema hapa Simba anatoboa. Yupo?
Watu walikataa.
Wakati wa shida fainali aibu sio yao.
Hata nyinyi mlisema mnajenga timu.
Bado hatujamaliza. Hii hatujamaliza siku kujenga timu. Wala kama tumemaliza nani?
Bwana ngoja kwanza. Hapa niweke sawa kwanza. Niweke sawa kidogo. Unanichanganya.
Na kuchanganya na nini?
Umesema kwamba hakuna waandishi ambao walikuwa wanaamini mtafika fainali.
Hakuna.
Ndio, mkafika fainali, lakini mimi nimesemaje?
Tukafika fainali.
Waandishi tuliambiwa kwamba mnajenga timu.
Bado tunajenga. Hiyo kauli bado haijaisha. Hata viongozi wetu wa vilabu hawajasema kama tumemaliza kujenga timu.
Kwa ndo kwanza shughuli inaanza.
Ipo nusu. Ipo nusu hapa. Na tutakapomaliza tutawaambia. Tutawaambia jamani, ile shughuli tulikuwa tunawaambia kwamba tunajenga. Sasa tunahamia kuishi.
Ishakamilika.
Umenipata hapo? Na wakati watu watasahau mdomo kunywa maji hapo, watanywa puani.
Baba.
Nakwambia hizi chupa hizo unazoziona hizo watu wanakunywa hizi. Mtu anafungua anaweka puani. Kwa uwe na mdomo uko wapi?
Badala ya mdomoni. Hapo mnyama amemaliza kujenga nyumba yake.
Acha ndugu yangu. Sisi hatuokoti mitumba.
Ndio. Bwana weka wazi kwanza, subiri. Unavyosema muokoti mitumba kwamba kuna watu wanamiliki mitumba?
Sisi tunaacha, sisi wanachukua wao, kwani hujui? Kwani mitumba wanasema kafa Ulaya, kazi kwa Tanzania.
Kwamba mkiacha nyie watu wanabeba.
Watu wanavaa
Lakini tunaona mitumba inavyofanya kazi huko.
kazi wanafanya kwa wale ambao waliovisha pete ya udhamini. Najua ukiwa umevishwa pete na mtu basi una mipango naye.
Kwa wenyewe hawatishi hata kidogo.
Hasa watu nane umewavisha pete. Hao ndio wakutishia sisi. Mbona sisi ambao hujatuvisha pete tunakusumbua?
Okay. Kwa maana hiyo wewe unaamini kabisa hao vijana hapo tunamzungumzia Mwenda, tunamzungumzia Chama, tunamzungumzia Mkude, hao hawatawasumbua kesho.
Hata Bareke alikuwepo pale, wale umeona umesahau.
Hayupo sasa.
Ndio nakwambia, ndio maana nakwambia ndio mitumba yenyewe hiyo. Bila udhamini wao wa watu nane, si wa GSM nani? Ndio hizo timu walizoshinda goli 40 na kitu. Wasingefika hapa. Na hata hapo unaupaona kwa sababu pointi imebaki moja na wao, hapo kuna mechi moja. Ingekuwa mwaka jana mwaka juzi wanachukua ubingwa pointi 7 7 8, kulikuwa kuna kelele.
Hamna.
Kwa nini?
Watu si wanaona?
Wanaojenga timu wanaona wanajenga kwa spidi.
Kwa kumbe wanashtua bwana.
Kuna magoli.
Jirani anajenga haraka sana.
Kuna magoli pale. Magoli unamjua? Yes, ni magoli. Mashine ile.
Okay.
Ile ni mashine. Na yule akisema na dini na mpira basi na dini na mpira kweli.
Sawa. Watu walisema mlienda na mbuzi. Watu wakasema mlienda na wazee. Watu wakasema mlienda na gari tatu huko. Mmejazana na wazee na mbuzi nyingi. Hamkwenda na wachezaji. Mtapeleka hivyo vitu tena leo?
Mbona vitu vile vichache? Simba wana magari wakamsururu watatoka Kigogo mpaka Mabibo.
Ya mbuzi.
Magari kwanza nachokwambia. Watatoka Kigogo mpaka Mabibo. Simba wana magari mengi, sio hayo walioyaona. Hao machache tumepunguza ya kwenda tu uwanjani.
Yeah. Okay. Vipi za kuziana na mbuzi na wazee?
Mbuzi ni kitoweo.
Baba kitoa uwanjani?
Mbona wamebeba ng'ombe kutoka Manungu mpaka hapa, wamekuja kumna supu. Hao ulikuwa hujui.
Hapo tunaambiwa ile ng'ombe alipata mimba hapa wakati alikuja hana dume. Akaliwa supu asubuhi asubuhi. Haya mambo mimi nakwambia, wewe ulienda pale kwa siku ya supu.
Sikufanikiwa kwenda.
Alipasuliwa kondo likatupwa pembeni.
Wewe uliliona?
Akuta mjamzito. Wewe ulikuwa sasa ndio nakwambia mwandishi wa habari, ukitaka kufanya vitu na mimi pia nakuwemo. Kwa sababu si mtu wa mpira. Nikitaka nikisikia klabu zangu inafanya jambo fulani naenda. Naweza nikajifunza kitu nikaleta kwetu.
Okay. Kwa ukapiga ule ukakutana na hiyo mali.
Nikakuta supu hii ipo. Ng'ombe wanakashangurwa. Mbona ile kondo linapelekwa? Kumbe mjamzito. Sasa sijajua kapataje na alikuja peke yake.
Alitoka nao.
Toka chinjwa asubuhi asubuhi. Asije akaja ikaonekana madhara.
Kwa baba, wewe una uhakika kwamba mtaenda na mbuzi, kila kitu mtaenda nacho uwanjani kesho.
Nasema hivi, watu wazima hawatishiwi vitu kama hivyo.
Leo hiyo.
Kwa sababu sisi tena tukatoka hapa tukaenda sehemu yote na kitu chochote. Hatuzuiliki kwa sababu japo hatuvunji sheria za nchi. Hatuvunji sheria za mpira. Umeelewa hapo? Kinachotuhusu sisi tutakifanya kama hakitaharibu hivyo vitu. Na hatuzuiliki na mtu.
Okay.
Na yalotokea ndio yametokea. Kwa hiyo lakini nakwambia hivi, sio mbuzi, hata tukipata ngamia tunaenda naye.
Naenda naye. Wawazuie tena.
Hatuzuie tena. Si leo jioni
Wakiwazuia tena shughuli imeisha.
tunarudi.
Amchezi.
Tunarudi nyumbani kwa sababu nyumbani hapa hapa. Hii timu haitoki Tanga wala haitoki wapi.
Kwa mnapumzika tu.
Tunakwenda kupumzika sasa. Kama mpira kama unaingiliwa na vitu kama hivi, unaambiwa Kigogo kapiga simu. Mimi najua Kigogo ni pale hapa Mabibo. Hasa Kigogo yupi huyu ambaye mtu aje na jina lake Kigogo? Yeye anazuia timu.
Na
Kigogo Ruhanga.
Baba.
Kama anazuia timu acheze peke yake mpira kama atafikisha hapa ulipo.
Kwa hiyo leo mko tayari kwenda na mbuzi zenu, ngamia na kila chochote.
Nasema hivi, tumeagiza ngamia. Naona itachelewa kwa sababu gari la kubeba ngamia kupeleka uwanjani pale itakuwa dogo. Umeelewa bana? Lakini vilivyosalia unavyovifahamu vitafika kwa ajili ya mazoezi yetu sisi.
Siku ya leo
Watu wamekuja hapa na ndege na mitungi hivi pale Gymkhana wanafanya mazoezi, walizuiliwa.
hamna.
Sasa ni ushamba wa mpira. Mpira lazima nao kidogo uelewe. Ukiwa mshamba utakurupuka kwa maneno na vitendo. Utauchafua. Watu wanafanya kazi mpira huu kuutengeneza kwa gharama kubwa na kutumia akili. Si una viongozi wa TFF.
Wapo.
Unajua kazi zao wanazofanya.
Ndio tunazifahamu.
Ndio hizi ya manufaa mpaka hii leo unakuwa nafasi ya kuja kunihoji mtu kama mimi. Ni kwa ajili pametengenezeka.
Kweli.
Umenielewa? Sasa kama pametengenezeka, wasitokee wahuni wengine wachache wakachafua hii sifa. Ndio maana rais wa TFF alisema na nyinyi mjiangalie madhaifu yenu.
Kwamba yapo.
Yapo madhaifu, nani aliyokamilika? Sasa ukijiona mkamilifu, watu wanakuacha. Ila kitu tukiamua kila mtu aseme hivyo, ndio nakurudia pale pale. Nyumba ya urithi, kwa nini unamzuia mwenzako asiingie? Kwa hiyo tugombee vitu. Sisi tulitumia ungwana tukakaa kwenye mabasi masaa matatu.
Mnasubiri watu watoke
Tunasubiri. Tumeambiwa Kigogo kapiga simu, meneja sijui wa uwanja sijui kazuia, sijui hakuna taarifa yoyote. Dabi ikitangazwa sio Tanzania, duniani watu wanajua kwamba tarehe fulani dabi ipo.
mpaka nje.
Wewe meneja usiojua ati dabi inachezwa saa ngapi au utaratibu uko vipi, nani?
Aya, alitaka barua rasmi.
Barua ya uchumba. Wewe bodi ya ligi ishatangaza tarehe ya mechi. TFF washatangaza nchi nzima, unajua kabisa watu leo hoteli zimejaa, watu wametoka Mwanza, wametoka Kigoma, wametoka Bukoba, wametoka Mbeya, wamejaa kwa ajili ya dabi. Unasema unataka barua. Barua aina gani unataka wewe?
Okay.
Uwanja si wa Simba wala si wa Yanga. Unatumika taratibu za kuomba mpaka tu utumike. Mpaka unaomba unakuja kukamilika kuja kucheza mechi, wewe taarifa una? Yaani mpangaji umjui na hela yake umeshakula. Unao wanakao jiulize, mpangaji aliyopanga kwako siku ya kuhamia umjui
Ndio. Na pesa unayo.
na pesa unayo. Ndio maana haya mambo natakiwa tuyaangalie kwa ndani sana. Hizi sifa ambazo Karia anazitengeneza kwa sisi kwa Tanzania kutambulika vizuri kimpira. Nadhani unaelewa, kutoka Karia ameingia tunazidi kusogea kwa vilabu na kwa nchi.
Sawa.
Sasa kama mtu mwingine anakuwa anaharibu haribu, Hao watu wawazuie mapema, sisi hatuna nguvu ya kuwazuia.
Ndio.
Wao watengenezee utaratibu kama utaratibu uko hivi, na ninajua Mungu akitujalia heri tukiwa wazima ambapo mwakani TFF haitakuwa hivi. Itakuwa na meno makali.
Utakuwa anawaka.
Sasa sema huruma ile mtoto. Sasa mtoto sasa kama huruma utatia huruma sana mtoto huyu.
Huruma sio malezi. Nampoteza.
Tampoteza. Sasa tutengeneze utaratibu ambao utaratibu huu utahusu watu wote. Sababu ziko taratibu zingine zinahusu watu mkoani tu. Hapa watu wa Dar es Salaam haziwahusu. Wewe utasikia Simba na Yanga wanacheza saa 8 ya mchana.
Hamna.
Kagera Sugar na Namungo.
Wanakiwasha, wanakipiga.
Wale si watu.
Unajua sababu ya kuweka muda ni mazingira.
Yepi.
Sasa wewe hapa ndugu yangu saa 7 mchana jua la daa watu wakipige.
Wapi? Mbeya wewe unajua jua Mbeya unalijua. Sasa
Nalijua kidogo wale kule kunafahamika kuna kahali ka baridi baridi.
hali ya baridi asubuhi. Mbeya saa 8 uko hivyo. Mbeya jua la utosi pale. Ah, Dodoma. Dodoma kuna hali hiyo. Sasa lazima hivi vitu viende sawa kwa watu wote.
Lakini kwamba siku hapa dabi ipigwe saa 7.
Saa 7 saa 7 ratiba. Saa 10 saa 10 ratiba.
Ratiba imesema.
Saa 1 saa 1 ratiba. Wewe hapa mtu ashakimbia mechi hapa. Rais kasema anahutubia uzinduzi wa kitabu cha marehemu Ruksa. Saa 10 mechi, saa 11 mechi chezwa saa 1. Watu hawajaondoka bado.
Watu wametembea.
Alizungumza nani? Alikuwa anazungumza nani? Rais mwenye nchi.
Mwenye nchi.
Leo hii mamlaka haya yamekaa mpaka na wewe mwenye nchi kupanga tarehe hii. Mbona wamekubali?
Sasa si wewe uone kama wao wamepata walichokitaka?
Kupata nini?
Wa kwanza walisema ikiwa wanataka kucheza muda usogezwe, umesogezwa. Wakasema kuna baadhi ya viongozi waondoke, baadhi wameondoka. Huoni kama wamepata ambacho walikuwa wanakisemea?
Hawajaondoka kwa hilo.
Kuna mambo yao.
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye hizi taasisi katibu anakuja kama mwajiriwa kwenye taasisi, au hujui hicho?
Tunazifahamu.
Kuna katibu, mwanasheria. Hawa watu wakiingia kwenye taasisi hawaji kiboya boya kama sisi. Nimepigiwa kura na watu wangu wa Tanga basi naingia. Wanakuja kutokana na taaluma zao. Katibu. Yule mwanasheria anakuja kutokana na taaluma yake. Ndio yule bwana. Huyu muda si ushaisha. Huyu wa Tanga yeye. Ana muda tena.
Jioni.
Kura yake pia haimo. Hata aliyemdhamini sasa hivi wadhamini wa mkoa aliyomdhamini Karia yeye hayumo. Aliyomdhamini mwingine Tanga kule. Yeye ndio mwenyekiti wa mpira. Hapa tuna muda sisi wa balance ule kwamba muda wake ushaisha, anakuwa na muda gani? Anakuwa na muda siku fulani za kukamilisha kiofisi, anaondoka. Haki ya mtu aliondoka hapa kuna muda gani? Sasa kwa sababu wao wanajua kwamba mtu anaondoka kwa sababu yao, muda wao hakuna. Na hata wale kosi wenyewe walimtoa kule kwenye uchaguzi kwa sababu wameshajua huyu utopolo. Kwani wewe unajui?
Kwamba
Na ndio pale sajili nyingi za Simba akifika Mayendo alikuwa anasumbua.
alikuwa nzuia.
Sasa umeelewa?
Oh, okay. Okay. Asante wewe tunasema mchokonozi.
Mpira sisi tunaofuatilia kwa sababu ni burudani. Na ndio maana nimekuambia kwamba lazima dabi ichezwe, ndio burudani yetu. Na mwamuzi asimame kwa sababu sisi tunataka hata timu ifungwe goli 100, lakini mpira uchezwe kwa stara.
Kwa maana hiyo hamna shaka baada ya kugundua kwamba ni mwamuzi kutoka nje ya nchi ya Tanzania na ni wote. Kwa hiyo mna imani na mnaamini kesho mambo yatakuwa bulbul.
Simba sasa hivi wana imani na mwamuzi wote. Mimi nilikuwa napenda kama ingekuwa vizuri wamlete Kayoko tena. Kwa sababu gani?
Sasa
Yaani sikina nakwambia hivyo. Tulivyopanga mashambulizi ya watu wanne, goli, penalty, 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 au ikakataliwa. Sasa nataka tuweke penalty 10.
Tuone atakataa zote.
Akatae zote au tutupie tu. Yaani wewe kiu unaambia wewe kavichwa tu.
Fungia mbali.
Wewe naye Ateba wa yeye akatae tu. Wa hivyo hivyo. Alafu watu waone.
Tuone waseme wao.
Kuna mechi moja ilipigwa Tanga ya Coast, kama ilikuwa sio na Geita ile, sikosei. Mwamuzi alichezesha hivyo hivyo. Kijinga jinga, ilikuwa mwaka gani siku ile? Watu walinyamaza kimya. Mwamuzi kafanya yake pale. Alipotoka alipigwa rungu moja. Siku ya tatu kadamkia bomba hospitali. Umeelewa?
Kumbe watu walimmezea mate.
Watu walimmezea mate. Sasa hao waamuzi tunaishi nao. Na wengi hao walimu, kwa bado tuko nao mtaani.
Mko nao mitaani.
Waache hizo tamaa zao za ndogo ndogo.
Hivi unadhani dabi ya kesho, Dabi ya kesho haitakuwa na upendeleo kabisa?
Asema hivi, mwamuzi akitendesha haki hakuna kuendelea na upendeleo na watu watafaidi.
Watu watapata mpira mzuri.
Watu watapata mpira mzuri.
Okay. Sawa.
Umeelewa? Wakati kipindi cha Magufuli Simba ndio alikuwa anacheza mpira. Rais alikuwa anakaa anaangalia. Magufuli alikuwa anakuja anaangalia mpira. Anasema sasa safi. Kwamba waamuzi pia wamemfurahisha hata yeye. Hapa sasa hivi kuna jambo, huyu mnyama anakuja sana na anajenga timu, anakuja kwa kasi. Na hili jambo tulizungumza tukiwa raundi ya kwanza, tukasema hivi, tukishafika mechi kadhaa kuna watu wataka wataanza.
Mwaka wa kwanza. Semaji huyo.
Kwa hiyo hizi maashirio haya tushajua huko huko. Pale tuna mtu pale tu Mediari Nabii.
Mlishajipanga.
Akitabiri kinakuja.
Amemaliza.
Mwache.
Madiali ni mbaya.
Ahmed Ally hajachukua kombe msimu wote huu.
Lakini
Lakini yeye ndio anasema sana kupita hata hao waliobeba vifagio.
Hebu rudia kwanza, wamebeba nini?
Vifagio. Sasa kama umechukua kombe miaka yote unasema hujapewa hela, umebeba nini?
Baba
Fagio. Wenyewe mlikuwa mashahidi hapa watu wanavyojinasibu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu hatujachukua hela. Sisi namna. Kwa hiyo ulikuwa unabeba fagio.
sikombe lile kabatini.
Lipi? Wewe makombe haya makombe unaona na kwa hadharani. Yaya hata ukimpa mtoto achezee nje wala ni samani. Samani hela.
Zamani fedha.
Ala. Una makombe umeona lile shirikisho kwa ajili ya Simba. Umeona lile Mamelodi lile kombe. Lile ukichukua uwezo ukaliweka ndani kwako.
Haiwezekani.
Mzigo wake mkubwa.
Mzito.
Mzito, lazima ulipeleke pale benki kuu.
Heavyweight.
Hey!
Likakae litazamwe.
Na sisi tulikuwa tuna shida yetu kubwa, tupate kubwa la kuweka kule.
Benki.
Tusubiriane na wengine nao wapeleke la kwao. Ndio maana ya mpira sasa. Ndio maana nilikwambia swala lote likitokea la Yanga mimi naenda.
Kwamba yote achukue kwenye masuala ya issue ya kimataifa.
Achukue kwa sababu Yanga wakifanya jambo lao mimi nikienda na kwenda kujifunza kitu cha kule. Lakini sisi Yanga wanajifunza kwetu.
Sawa sawa. Sasa hiyo nafahamu.
Nadhani hilo unalielewa.
Basi na nyinyi mnajifunza kwao. Kwa sababu
Tunajifunza nini? Wewe niambie cha kujifunza kwao ambacho kipya kwetu sisi tumeanza.
mpira ni watu wanaelimishana. Yaani kwa sababu mimi naamini mimi binafsi kuna mambo Yanga wameyafanya na Simba wameyaona, wameona ni bora wamechukua kwenye masuala ya mpira. Sio tu Simba, mpaka Kagera aliyeshuka. Naamini Simba kuna vitu wamejifunza kutoka kwake, kwa sababu mimi naamini hivyo kwamba mpira ni kitu cha kujifunza kila siku. Kwa maana hiyo hata unaweza ukajifunza hata kwa Ken Gold aliyeshuka, unaweza ukajifunza kwa Kagera Sugar, unaweza ukajifunza popote. Kwa hiyo sio ajabu hata Simba kujifunza kwa Yanga.
Unajua unapozungumzia Simba na Yanga umezungumzia taasisi kubwa sana. Kwa hapa Tanzania wanasema ni headquarter ya mpira.
Ndio.
Sasa unapozungumzia branch paa lake limepulizwa na upepo limeruka kule. Makao makuu bado ipo.
Kwa maana hiyo wapo.
Simba na Yanga huwezi ukakuta wanacheza playoff. Wapi?
Si ndio maana wanasema wanajifunza
Sasa mimi nijifunze nisikitike.
kwamba nyie hamna cha kujifunza kwenye timu ndogo.
Ndugu yetu yupo pale Kaseja akaja akachukua ule jeneza lishatolewa nje. Anakabidhiwa ndugu, ndugu yako ndio huyu. Mbona watu wanaswalia wakazike? Anaambiwa huyu ndio ndugu yako. Kaseja afanye nini? Anatengeneza timu sasa. Atashuka atacheza huko. Unadhani umeona juzi kwa kucheza mpira. Kachukua vijana wadogo, vijana wanatouch.
Wanagusa.
Wanagusa. Na ndio maana mwalimu akajua hapa kuna wakimbizaji Chasambi njoo.
Ingia ndani.
Ruka nao. Umeelewa? Ule ni uwiano wa rika kwanza kwa tengeneza. Na wakaona haina shida. Hebu njooni ni watu wazima mpashe kidogo humu kwa ajili ya tarehe 25.
Sawa, sasa nataka turudi kwenye tarehe 25 vizuri.
Sasa safi sana.
Turudi kwenye, ukisema tarehe 25 ni mbali, tuseme turudi kwenye swala la kesho.
Dogo.
Pale bwana Simba tumeona kwenye mechi ya mwisho Shamu ameondoka na majeraha. Ikitokea asipocheza, kuna namna yote timu itaathirika.
Mechi ya mwanzo alicheza yule? Hakucheza.
Hakucheza.
Kuna mtu mmoja aliingia tu alikuwa anaitwa Okejepha. Na chanzo cha mechi ile mpaka inafikia Yanga kupata goli ni Okejepha.
Siri ya yule mtu huwa hapitwi. Hataki kupigwa chenga na hapitwi, ubaki wewe. Ndio maana alikuja pale akaambiwa mkata shombo yule pale.
Utachagua wewe.
Kazi yake kubwa haupiti. Na ukimpita wewe yule, ukirudia ile mechi usiku ukiangalia mpira wa kwanza aliocheza yeye kwa kuzuia upande huu, ukatoka pale ukamkuta mtu akaupiga, mtu kapiga kichwa kwa hivi, kaambiwa jamaa kapiga mpira. Wewe utapiga kichwa kwa hivi. Kichwa si unapiga hivi. Mpira ushaenda, mwamuzi anasema rudisha pale nyuma. Faulo. Wewe ushaona hivyo? Hata kuogelea mtu hawezi kukaa hivi. Swimming iko huku akaruka hivi. Haipo hivyo. Haipo hivyo. Ile amekuja na mambo yake. Ila ajiangalie huu mpira na aliwaumiza sio wana Simba. Hata ndugu zake na wapo Simba Kayoko.
Wapo.
Nao pia watamchukia kwa hili lakini sisi hatuna wasiwasi.
Hata asipokuwepo Chamo.
Samu Shemaroni si upo.
Sawa. Sasa hivi tunaenda kwenye dabi ambayo Yusuf Kagoma dabi ya kwanza hakuonekana. Sasa hivi anaingia. Kuna namna yote mnajivunia uwepo wake kwenye mchezo wa kesho?
Kwani hawamjui wale? Wakati yuko wefu kawatandika Yesu alikuwa anadhibiti pale, anapigwa goli moja moja. Mpaka timu akainunua akaibadilisha jina kwa Singida simu sijui Black sijui nani. Dunia hii. Umeelewa bwana? Yule si alikuwa anasumbua. Na walikata viuno na mkataba watu sita, yaani wewe mwenyewe shahidi. Wanasema Kagoma si yeye, wewe si ulikuwa unaona matokeo yake.
Ndio. Anacheza Simba.
Ile ndio taasisi kubwa. Na swala ni kwamba kuna mtu mmoja tu magoli. Akikwambia unamchukua basi namchukua.
Hata awe nani?
Hata awe nani. Zamani alikuwa marehemu ndio alikuwa na yule Hans Poppe.
Hans.
Achana na yule mtu. Anapandia ndege kwa hela yake mtu. Anamfuata. Sasa yule ndio alikuwa na yule.
Walikuwa wawili.
Sasa akifa mfalme, msaidizi wake ndio anabaki.
Anakuwa na hatari.
Mbaya zaidi sasa kwanza ashakumbuka, ndugu yangu kaondoka kwenye kazi hii. Mimi sasa mikoba yote iko kwangu mimi. Hey.
Anakuwa wa moto.
Akamwambia watulie. Nikwambia maji haya utakuja kumsikia mtu kanywa puani. Ndani ya dakika 8. Mechi ile nadhani unaielewa.
Ndio.
Ndani ya dakika 8 watu wafika goli mara ngapi?
Watu walifika.
Watu walifika. Na ndio maana hata leo hii utakuta huyu ana 13 sio Ateba sio Mukwala ngapi, huyu mfungaji wa kufika sana golini. Kwa hiyo Simba la swala kufika golini sio kazi. Kazi mpira uweke kati uanze. Utawakuta kule. Wewe utapojaga filimbi. Hapo sio. Ambia tunaanza upya. Hapo sio, tunaanza upya.
Haina shida.
Mpaka ukubali.
Mpaka utasema ndio.
Hii.
Kwa kesho ni uhakika.
Uhakika lazima uwe nao kwa sababu watu hapo unaona wote. Sasa hivi unaona ukuta hamna hamasa. Mpira huu unapokuwa mechi zinafika hatua hii, watu wanakula jezi, watu bendera zinapepea, huyu anaongea hivi, wanaongea hivi. Kuahirisha kwa mechi kumesababisha watu moyo ume. Lakini mechi watu wanaitaka. Ila utakapomhoji mtu atakwambia hii mechi mimi sielewi bwana. Wacheze wasicheze shauri yao. Mpira ni burudani sisi kwenye nafsi bwana. Ukikaa una enjoy unaangalia mpira, ndio maana watu wanatoka hata saa 4, wanatoka saa 1 wanakwenda Taifa, wanakwenda kuangalia mpira. Kwani wanalipwa? Wanalipwa wao. Ho kikubwa ni mwamuzi.
Maamuzi. Sawa, pale Yanga. Tukiongea kwa sababu umeniambia wewe ni mtu wa mpira na kwenye jambo lolote la mpira unafanya. Ikitokea kwenye mchezaji, kwenye wachezaji ambao wako pale, ni mchezaji gani akianza kidogo unakuwa na mashaka kutokana na ubora wake?
Unajua nakwambie Yanga pale imedondoka. Vyumba vipo nasema ila pale imedondoka. Pale walikuwa wanadhibitiwa na mtu mmoja Aziz Ki. Ndio alikuwa mwamba pale. Ndio maana nakwambia pale imedondoka.
Kwamba alikuwa yani yeye
Anasaidiza kwa sababu kwa maumbile yake kwa sisi wabongo hapa kama zaidi angesimama na Kagoma. Ila Kagoma hajashiba kama yule. Kagoma angetumia akili, yule angetumia akili na nguvu zaidi. Kuongeza sasa pale ile limetoka.
kwa jengo liko wazi.
Ndio maana juzi umekuta Mudathir haucho hapo hapo. Kwa sababu gani?
Wanawapumzisha.
Nawapumzisha. Lakini bado
Shughuli.
Kwa hakuna mwingine ambaye mnamhofia isipokuwa aliyeondoka.
Kwani huyo si alikuwepo siku ile? Au hakuwepo?
Alikuwepo.
Aliliona goli?
Mimi nimeuliza kwamba kiungwana. Unajua hata mashabiki wa Yanga wanasema kuna mchezaji ambaye Simba akiingia wanajua shughuli ipo.
Na
Kiungwana tu kwamba ni mchezaji gani.
Simba wana utaratibu wao wa wachezaji wao, hawana kauka nikuvae. Hawana kauka nikuvae.
Hasani, taratibu, taratibu Hasani.
Kwa sababu unaposema kauka nikuvae nasemaje? Kwamba mimi naficha hii nguo kwa ajili ya sikukuu. Wao wanakuletea watu wote siku yote ukiwahitaji. Kusema mechi Simba wataanza kikosi, baadaye watakuletea ngoma, watakuletea nani, watakuletea nani, watakuletea nani. Sio nifiche mtu ndani.
Asi hata juzi tumeona Simba kapumzisha kina Kagoma, kampumzisha Hamza.
Sasa ngoma hajaja.
Ngoma ndani.
Ngoma ndani. Sasa. Sasa hiyo ndio rule ya mpira pale kati. Ala. Ule uwanja una vipimo. Hapa kwa Mkapa una vipimo na vile vipimo vyote viko hapa kichwani ngoma. Anajua yule mpanzi yule. Inaenda.
Imeenda.
Budo yule. Imeenda. Kibu imeenda.
Imeenda. Bwana unanipa kimwemue kwamba hiyo kesho itakuwa ni hatari.
Anasema hivi, Kagoma nikabie. Basi napiga mie. Umesikia?
Kagoma basi.
Nikabie. Napiga mimi ngoma.
Baba. Kwa kesho ni murwa murwa.
Mimi nimejiandaa vizuri sana. Tamchukua mwanangu Bisalma Hassan. Nimwambie mwanangu kesho twende ukaone hii dabi ambayo itakuwa ina historia.
Ya, kweli.
Toka uhuru wa nchi hakuna dabi ilirushwa hivi.
Hii imerushwa rushwa.
Imerushwa sana na maneno mengi sana. Sasa tukapata historia ya dabi kama mtu anakufaje. Tupate burudani. Mwanangu Simba yalia.
Sawa, ikitokea Simba Sport Club amechukua ubingwa kwa kupitia mtani wake, kitu cha kwanza ni kitu gani utakachokifanya?
Mimi kwanza nitamshukuru kocha na uongozi wa klabu kwa sababu ujio wa kocha umebadilisha sura nyingi sana za mashabiki. Na kwa utaratibu mashabiki wa Simba nadhani unaelewa. Yote na yote wao wako kimya. Na ndio maana tunakuwa hatuna panic sasa kwenye mazungumzo kwa sababu tunajua mpira unafanya kazi yake kwa weledi. Na kama unafanya kazi yake nzuri, kwa nini sisi tusipende kuusifia? Na ni burudani ya watu wengi. Kwa hiyo yote kwa yote sisi ushindi, kufungwa, sare ni sehemu ya matokeo. Ila sisi tukishinda tutafurahi zaidi. Sisi sasa hivi Simba hakuna tulichokosa. Mpaka sasa hivi tuna kombe kwenye roho.
Ndugu yangu, sinaona watu mmeacha kombe limeenda pale Zanzibar.
Hatujaacha kwa sababu hatujaenda nalo. Leo limekuja na watu na wameondoka nalo.
Kwamba wenye nalo wamechukua.
Wamekuja na sote walifikia hoteli moja.
Sawa, huku Singida wamewafanya kitu kibaya.
Sisi Singida kufungwa na Singida toka imeundwa kwanza hajawahi kufunga Simba. Na sisi na hii hata hii game ya finali nikwambie ndugu yangu.
Chuma nyingi tatu.
Kwa taifa letu na chama cha mpira ingekuwa kimesimama vizuri kuandaa timu icheze finali, hili kombe lilikuwa linabaki. Lakini maandalizi hayakuwa sawa. Huyu bingwa anatetea taifa, anacheza fainali ya shirikisho. Unampa mechi siku mbili, siku 11 mechi 4. Sasa unamsurubu, alafu akuletee kombe wewe tena.
Kwa kipengele.
Kipengele kwa kama mazingira hayajapangwa. Sisi mechi ngumu ndio zinazotupa ujasiri.
Watu walikuwa hawajasanuka hilo.
Sisi mechi ngumu ndio zinatupa sisi ujasiri kwa sababu mwalimu anaandaa kikosi, akaenda kikosi, atafanyaje mazoezi yake? Anakuja si na Mungu anacheza anaruka ruka sana, anatulizwa anapigwa mbili.
Tulia.
Anatulia. Anaruka ruka sana, akija bwana anapigwa moja, anatulia. Kwa sababu bado tunajenga timu.
Sawa, umeniambia vizuri kabisa kwamba ikitokea mmechukua kombe mbele ya mtani, kocha anastahili pongezi.
Na uongozi.
Na ikitokea umepoteza kombe mbele ya mtani,
Tuna kombe sisi kwenye roho. Lipo kabisa. Kombe letu nikwambie ni lipi? Timu imesajili wachezaji 10 na ngapi mwaka huu?
zaidi ya wachezaji 11.
Zaidi ya wachezaji 10. Na kauli yetu tunajenga timu. Ujengaji wa timu, Simba haijawahi kujenga timu ikafika fainali shirikisho. Haijawahi kujenga timu ikafika mtu anaongoza ligi na wewe pointi moja.
Unaelewa?
Wamevunja kwanza hata rekodi ya mwaka jana.
Vunja hata rekodi zote. Kwa hiyo hizi nafasi ndio maana nakwambia hatumdai kocha wala hatumdai uongozi.
Kwa kesho mnaenda kutimiza wajibu.
Tunaenda kutimiza wajibu.
Kocha Fadlu wakati tumemuuliza kuhusiana na mchezo wa kesho, amesema hata angelipewa kwamba acheze mechi ya kesho ndio asaini mkataba. Yaani asaini mkataba afu mechi ni kesho, angeingia kucheza. Huo ujasiri aliokuwa nao unahisi ni kitu gani ambacho kinampa kiburi?
Yule amekuja pale na taaluma. Sio mimi nabweka bweka huku mtaani. Taaluma ndio imemleta hapa Tanzania kwanza ujue.
Ya kweli.
Kwa hiyo anaposimama yeye anasimama kitaaluma. Mimi nasimama kishabiki. Umenipata hapo? Kwa hiyo yeye akizungumza kwamba hata leo angepewa mkataba au leo angecheza nini, ni sawa. Yeye kazi yake amekuja kufundisha mpira na kufuata maelekezo ya mabosi wake.
Ndio nakuuliza, yani kitu gani kinampa ujasiri wa kushinda mechi ya kesho? Kwa sababu kauli yake ni kwamba naye alizungumza kama wewe kwamba ikitokea waamuzi watakuwa fair. Akasema kabisa penati penati, faulo faulo, goli goli. Ikitokea wakiwa fair, kesho anawapa ubingwa wana Simba.
Sasa hiyo ndio yuko jikoni.
Yeye ndo anaona.
Yeye ndio anaona. Wapo huko, wapi kule? Kambi yao wapi kule? Mbweni.
Kweli.
Mimi niko Mabibo huko. Mimi sioni.
Ila unajua.
Ila ninajua kule. Kagoma nikabie, ngoma piga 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 pasi.
Iko liko. Ngoma ni pale pasi. Hata ikitokea mmefungwa wewe hautajilaumu chochote.
Swala kufungwa, ndio na nani?
Hayo mwananchi.
Si ndio maana mpambano. Unajua watu wanasema uadui. Simba na Yanga ni watani. Maana ya utani wetu toka enzi na sisi tumerisi wa utani. Lakini sasa maswali ya waandishi yanasababisha watu kuwa waonekane kama maadui. Mtani haulizi swali kama adui. Na adui haulizi swali kama mtani. Sisi ni watani, sio maadui. Kwa hiyo leo mtu akija akisema wanatuharibia, tuulizeni hivi. Bwana mtani wako yukoje? Utamweza tripu hii? Basi taambia bwana mimi nitamweza, nitapiga zote. Umeelewa? Lakini anajua kwamba amesema hiyo ni kawaida. Lazima mtu aseme. Ila tusifike mbali.
Kwamba kwa kuna mipaka.
Kwa kuna mipaka, ndio maana mtu anasema mpaka anasikia mtu kafungiwa, anasema kile mtu anaweza kaingizwa polisi, au usikiaje?
Mtu gani huyo? Mtu gani huyo?
Tabora hajakaa mtu polisi kule kwa maneno kasema kamkashifu mkuu wa mkoa.
Nani? Sasa tuweke wazi bwana ni nani?
Hapa hajawekwa mtu hapo mpaka na mawakili hapa hapa Dar es Salaam. Sasa kibali cha kumtaja jina lake bwana mimi sina. Kwa sababu anasemea kule, mimi namjua ndugu yangu Ahmed Ali.
Kuna namna msimu huu usajili wenu kuna namna usajili wa Ahmed Ally umelipa sana kwenu?
Usajili
Wa Ahmed Ally kwa maana sikuwa msemaji wa klabu ya Simba. Maana nimekusikia mara kadhaa umekuwa ukimtaja kwa bashasha sana.
Ahmed Ally ni mtu ambaye anatupa support sana mashabiki kwa kuiona timu yetu bado ina nguvu na ina uwezo wa kufanya swala lolote kwa mpira wa nchi hii. Ndio maana nakwambia Simba hajachukua ubingwa kipindi chote hichi. Lakini kauli zake unasikiaje? Yaani kama yeye ndo amechukua makombe miaka yote.
Baya bwela.
Kwa mhamasishaji mwema na msemaji mzuri. Umeelewa? Na hatuna hofu naye. Na tunamsikiliza yeye ndugu yangu.
Sawa. Mimi nataka tumalize kabisa.
Maliza.
Nikuache uendelee na shughuli zako nyingine.
Nikafanya kazi sasa hivi.
Tumalize. Tunamaliza kwa challenge ndogo tu. Kwa challenge wewe si mwana Simba?
Naam.
Mimi nakupigia tu maswali yangu kuhusiana na Simba. Na mtazamaji utakuwa shahidi na utaniambia amepata au amekosea. Maswali matatu. Bwana, pale Simba kuna MVP ambaye mnamsema nyinyi. Lakini tunaye mtu ambaye ni kinara wa ufungaji wa magoli, Jean Charles Ahoua. Hivi Ahoua kabla ya kuja Simba alitokea timu gani?
Yule alikuwa Ivory Coast huko. Na mwaka jana alikuwa mfungaji bora Ivory Coast, mwaka huu ni hapa. Kwa hiyo inawezekana mwakani akaenda miaka inayokuja akaenda kuchezea Kenya nako akawa tena mfungaji bora. Kwa hiyo anatembea kwenye ufungaji bora tu.
Sawa.
Sasa mwaka huu ngoja kwanza. Ndio alikuwa ananolewa, hajaanza kukata.
Kwa kianza shughuli itakuwa ngumu.
Tunaandaa timu.
Nataka sasa jibu langu. Ametoka timu gani? Jina la timu aliyotokea.
Mimi sikumbuki timu aliyotoka.
Sawa.
Sikumbuki, ila ninajua ametoka kule akiwa mfungaji.
MVP.
Na amekuja hapa. Na hii kesho kutwa yumo.
Kesho.
Kesho. Yumo.
Sawa.
Na atakachokifanya utanipigia simu utaambia bwana kweli.
Jumanne niko hapa.
Jumanne.
Niko hapa, usinikimbie. Yaani Alhamisi. Kesho tunaenda kwenye mechi, Alhamisi ndakuja hapa, tusikimbiane.
Mimi leo ndio nimechelewa hapa. Muda wangu wa kutoka hapa unakuwa saa 2:15.
Mimi niko hapa saa 1 kamili kama leo.
Saa 1 kamili utanikuta na tutazungumza haya haya. Na usihofu, usije ukasema eti wewe siwezi kwenda kwa sababu Simba imefungwa.
Utazungumza.
Tutazungumza kwa sababu sisi tunazungumzia mpira.
Sawa. Tunamalizia swali langu la pili na la mwisho. Jezi namba 36 pale klabu ya Simba inavaliwa na nani?
Oh. Ngoja sielewi jezi namba 36 inavaliwa na nani. Mimi sina kumbukumbu hata namba ya kipa mgongoni sijui.
Sawa, bwana mtazamaji wa RTV Tanzania, nilikuwa niko na ndugu yangu Hasani. Asubuhi na mapema kabisa, wakati sisi tunajiandaa kwenda kuwasikiliza makocha, ikabidi tuzungumze naye kidogo atupe mawili matatu. Pasi na shaka umeenjoy na umefurahi kwa kiwango chake, lakini nachokusihi ni kuendelea kutufuatilia. Tumewekeana naye ahadi kwamba baada ya mechi hii ya kesho sisi tutakuja hapa kesho kutwa mapema kama ambavyo tumekuja leo, tuzungumze naye atupe maneno kujua nini kimetokea, asitukimbie, na tutamtafuta pia uwanjani. Kwa sasa sina la ziada. Jina langu ni Gift Mario na usiache kutufuatilia. Bye bye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.